Mheshimiwa. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, kwema?
Hapa kwa sababu umenikuta nazungumza, basi tuchukua neno la kusema kwamba mimi niko salama.
Sawa sawa. Umeisikia Royal Tour mheshimiwa?
Kwa kweli limesikia Royal Tour. Royal Tour ambayo duniani zimefanyika nyingi sana. Hiko ya Rwanda, hiko na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo
Mheshimiwa, mimi nazungumzia ya Tanzania ambayo kafanya mama.
sawa sawa, nimesikia kwamba alikwenda Marekani, akaenda kuintroduce, akaonyesha vivutio vyetu. Sasa nimesikia kwa sababu niko mbali, sasa nimelisikia hilo swala
Unaizungumziaje sasa?
Royal Tour.
Ya Tanzania.
Nizungumze tu kwamba ngoja nikaiangalia kwanza.
Mheshimiwa, hujaiangalia?
Umesema?
Hujaiangalia muda wote huo?
Sasa si ndio maana nakwambia ngoja nikaiangalia. Kuniuliza swali ambalo mimi silifahamu ni kunikandamiza. Sasa kisha sheria, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mheshimiwa,
Kijana, wewe hata ni mwandishi wa habari, hujui sheria inavyozungumza.
ndio maana nasema kwamba wewe sio mzalendo mheshimiwa, yani.
Na wewe sio mzalendo kwa sababu huwezi kuniuliza swali ambalo silifahamu. Nimekwambia ngoja nikatazame. Sasa unachobisha nini?
Haya basi tuyaache mheshimiwa.
Umetumwa kuja kuniattack. Sasa umetumwa kuja kuniattack.
Tuyaache sasa, usiende mbali. Haya, unarudi lini sasa?
Royal Tour wewe.
Unarudi lini sasa mkuu?
Sio kazi yako. Bafu.
Hello? Ndio.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Sikiza, kwa ngoja.
Mheshimiwa, shikamoo.
Naojiwa kwa subiri kwa, subiri.
Shikamoo.
Mambo jambo.
Sijambo, kwema?
Kwema.
Naona unafanya mawasiliano bwana.
Ndio.
Itakuwa unafanya mawasiliano na watu wa benki bwana. Nasikia una B10 kule.
Kwa hiyo sasa kwangu.
Sasa mheshimiwa, hivi kweli mheshimiwa una bilioni 10 kwenye benki?
Kawaida.
Sasa.
Unajua usiweze kuzungumza mtu ambaye vitu ambavyo havipo. Na kama ninazo za kwangu
Sasa mheshimiwa unasemaje? Kama una bilioni 10 kweli kwenye benki, kwa nini usiachane na mambo ya ubunge kushinda mnazozana, mnakimbizana, wala toka kufungua biashara?
ndio
Maana ni hela nyingi hiyo.
ninawiwa kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo kuwa na hela na kuwepo na masuala ya kukimbizana na wananchi vitu viwili tofauti.
Au hauna, unadanganya?
Waulize benki.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Ujambo.
Umeniona?
Mawingu mawingu huku kwetu. Sasa karibu sana.
Yaani umekuwa tuli kama upo.
Ukimaanisha nini? Kwa sababu nilizungumza hili jambo, watu wengi nilikuwa nikipokea simu kwamba Mheshimiwa Lissu sasa hivi hauongei.
Unajua watu
Tunazungumza pale ambako kuna point maalum, kwa sababu huwezi ukakaa tukawasha hata maiki kwenye bunge kwamba unataka kuzungumza ili mradi watu wakuone. Hili jambo sasa unazungumza ili weje?
lakini sasa mheshimiwa, watu wamekuzoea wewe ni mtu wa kuzungumza.
Sawa, sina la kuzungumza sasa, na leo nakukazia mpaka mwisho, siwezi kuzungumza.
Sasa mheshimiwa, usiondoke.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Unajua watu wanasemaje?
Ndio.
Watu wanasema labda uchana ni unataka kuhama, sema unaanza kupunguza mdogo mdogo ili upate gia ya kuchomoka.
Wewe hapana, hilo swala hapana, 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 hapana.
Lakini mheshimiwa, mbona wewe yani mwili wako ulivyo huo na ukivaa ile nanili ya kijani nini utatokelezea?
So, sasa hiyo ni defamation. Hiyo nayozungumza wewe ni defamation. Na nikikuta mtu kanivalisha gwanda lile ambao unalisema wewe, nitakushtaki.
Kweli tunamfunga.
Amkawii kuedit, kwa sababu kama mliweza kumwedit mtumishi wa Mungu mkaweka mkono wa bouncer, sasa mtashindwaje kuniweka mimi shingo yangu kwenye lile vazi? Niseme tu kwamba nasema sijaahidiwa chochote, mustakabali wangu uko pale pale. Nafurahi kuona bunge limerudi live, lakini sasa mengine tunazungumza na Mheshimiwa Mboya akinipa majibu na washa moto.
Kwa hivi sasa mbona umezungumza bunge sasa? Kwa hiyo nini siku zijazo utagombea ubunge urais?
Sasa tena sasa hivi ndugu mwandishi, nikwambie hakuna atakaye nizidi pale. Sasa hivi napita. Sasa hivi napita bila kupingwa.
Kwa hiyo utagombea ubunge urais?
Believe me.
Utagombea ubunge urais?
Nakwenda kwenye ubunge kwa sababu unachocheka nini? Huna maana wewe.
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Unajua nilikuwa sijakufahamu.
Kwa nini sasa?
Naona kofia hadi umeanza kuivaa kiwako jako baada ya kufutiwa madeni bana.
Ni swala la kujipongeza tu. Kumbe mmekaa hivi. Ngoja tuisogeze vizuri, tuiweke vizuri.
Mheshimiwa, unaonekana una furaha.
Ni swala la kawaida sana, swala la kawaida.
Nasikia madeni yalikuwa mengi bana, alafu umesaidiwa kulipiwa.
Hilo hacha kulizungumza. Sheria inazungumza kwamba swala lililopo ni kwamba mimi je, hilo achana nalo, achana nalo.
Kwa ni kwamba sasa hivi kwa kuwa umelipiwa madeni yako, haya basi tuyaache mheshimiwa, basi tuyaache.
Bwana mdogo. Sasa hata kama nimesaidiwa ndo mpaka nilitangaze.
Sasa mheshimiwa, tuliache hilo, tuliache. Mimi nitaka tuzungumze swala moja tu la wale wabunge wenu 18 kwa swala zima la uhalali wao wa kuwa bungeni.
Tanzania watu wa ajabu sana. Watu wa ajabu sana. Sio 18 kwanza, 19. Ndio.
Kweli 19. Vipi uhalali wao wa kuwa bungeni ni
Kuna sheria inasema kwanza lazima utambue kwamba, sikiliza kwanza, sikiliza.
Sasa mheshimiwa hapo.
Kuna sheria inasema amendment. Amendment ni kuweza kufanyia baadhi ya vifungu vya sheria kuweza kuvitanua.
Mheshimiwa unaenda mbali sasa. Mheshimiwa mkuu,
Ukiacha hivyo
unaenda mbali. Yaani mimi sitaki mambo ya sheria wala nini.
ukiacha hivyo nitakuwa ni mtovu wa nidhamu nisiposhirikisha sheria.
Mimi sasa mimi
Na ukiacha hivyo kuna kitu kinaitwa precedents. Sijui unanifahamu vizuri. Precedents ni some sort of
sasa mheshimiwa, mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unisaidie kitu kimoja.
Sawa sawa.
Mimi nimekuuliza kuhusu, yani mimi nachotaka ujibu ndio au hapana.
Na kuna swala linaitwa ICJ, International Court of Justice.
Sasa mheshimiwa, tuyaache hayo.
Subiri kwanza, ndio napoanzia huko.
Mimi nachotaka useme kwamba uhalali wao upo au haupo. Yaani ndio au hapana. Basi.
Unataka kufafanuliwa ama hutaki kufafanuliwa?
Sitaki kufafanuliwa, nataka jibu kwa kifupi.
Haya, twende hapo. Haya, kuna jambo lingine linaitwa customary law.
Sasa
Na ukiacha hivyo kuna kitu kinaitwa jurisdictions.
mheshimiwa, mimi kama nilivyo basi mimi nitazima kamera basi.
Jurisdictions. Elewa, elewa kijana.
Nitazima kamera mheshimiwa.
Sheria inasema tunakwenda kama swala la sheria ni process, tumeona.
Sasa mheshimiwa, si unijibu uhalali tu basi.
Mpaka wewe mwenyewe unaonioji sasa umechoka. Swala la sheria ni process.
Basi mimi mheshimiwa naacha basi.
Afadhali umeacha.
Oh, Chiku.
Niambie.
Vipi?
Safi.
Dai, sasa umepotea?
Nipo.
Uko wapi siku hizi bana?
Niko Tunduma.
Ndio maana hatukuoni. Sasa vipi mchumba umemwacheje?
Nani?
Mchumba wako Zuchu alafu da. Ese juzi tuliona nini ile bango ukiwa na Zuchu nini pale? Hivi ile kweli hao?
Tunakaribia kuoana.
Mnakaribia kuona wapi wakati sasa hivi naona kwamba yuko na Diamond yule?
Kawaida tu.
Kawaida.
Mi nampenda Zuchu.
Unampendaje wakati unaona yuko na mtu? Sasa zile picha ambazo wanapiga wewe Chiku hazikuumizi wewe?
Naumia lakini nitafanyaje? Lakini najua mimi nina nyota ya kupendwa na Zuchu.
Nyota gani wewe? Kwa hiyo sasa wewe unaviona labda Diamond kakuzidi nini? Tuongee sasa Chiku.
Kanzidi tuzo ya heshima.
Yeye lini sasa unamwambiaje Zuchu?
Namwambia Zuchu azunguke kote, lakini mimi ndo mume wake. Nitajibeba msiotupenda. Ndo hivyo. Na akanipigia kwamba nikale hela za Diamond za tuzo ya heshima.